This 2026 is a year to do.
Yani?
Yani haiwezekana, haitowezekana. Kama inawezekana tufanye iwezekane. Mimi nimekuja mjini na kuona, nimeona amechange life na kuona, nimeona walikuwa karibu yako wanafanikiwa na kuona. Mbona nimeanza? Wewe ndo Freemason, wewe ndo una sifa, wewe ndo mweka vimbao.
Ndo mind.
Hao ndo kutukana wewe. Wakitaka wapingane na interview. Kutoa mitandao na kuweka pete hivi. Kwa sababu unadharau. Mimi nakujua. Na wakiangalia wanatafuta mimi niko kakako. Jamani Gigy na Goodlove, jamani mimi nampenzaga na bwana wewe nenda bana.
Bora changanya bana.
So hiyo ni charisma, haijalishi, lazima unitoe out. Uniweke kati. Mama, uniweke kati.
Aku? Okay, kwa jina naitwa Chief Goodlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi basi jua umeona hela. Na leo nikukaribishe katika channel yetu ya Chief G Media. Mimi sio mtangazaji bali ni bilionea au ni tajiri ambaye nina ndugu zangu. Kwa hiyo hao ndugu zangu huwa nakaa nao na ninapiga nao story. Kwa hiyo leo nadhani utakuwa hujui nani niko naye. Kama unajua, hebu shuka kwenye comment, andika hapo ni nani. Niko na dada yangu mpendwa, mpenzi, mmoja kati ya watu ambao influential toka mimi niko kijijini huko. Sio bilionea wala sio star wala sio mtu yoyote. Lakini yeye bado alikuwa yuko kwenye industry. Jamani dada, hata sijakutambulisha ni nani, ushakuja. Jamani mnahisi ni nani huyu? Huyu mnahisi ni nani? Mimi mwenyewe sijui ni nani, lakini okay.
Gigi wa boy, Gigi wa boy, Gigi wa boy.
Tayari mshajua.
By the way, thank you so much kukutana nawe live.
You are welcome. You're welcome.
Kukutana nawe live na kujua live, ila kuna ule live Ni huu live.
Ambao ndo umeona leo.
Kwa Kiswahili ni mubashara.
Live mbashara.
Live mubashara.
By the way, mnaweza mkawa mnajiuliza hiki ni kipindi gani tena? Hiki sio kipindi wala sio chochote. Ni lifestyle.
Yeah.
Yeah, si, hii sio podcast kama zile mnasema podcast sio nini? Hii ni lifestyle. Dada akanitembelea nyumbani nikasema okay, tunaweza tukakaa.
Hoja brother yangu kaongea kitu nimependa. Hii sio podcast kwa maana kwamba inabidi mfanye makeup, sijui mweke vilenzi, mubandike kope in your face, yani
sijui mimi nitoe chunusi, sijui nifanyaje. Mambo mind.
Na utaona behind the scene nimeforce kijana itoe chunusi, ananiambia chunusi zake zinatibiwa kwa dola 600. Imagine.
Hatuna muda.
Hey, by the way, I miss you. Umekaa sana Kenya.
Yeah, sasa hivi na miezi kama minne.
By the way, umetrendi sana Tanzania.
Sasa mimi si nchi yangu ile Gigi. Unajua sasa hivi Tanzania usiponizungumzia mimi uzungumzie mwingine.
Unaiendesha kama ulikuwa Julius Nyerere wakati ni Chief Goodlove jamani.
Mtoto mdogo.
Pesa mingi.
Unajua kuna baadhi ya vitu mtu ukijitamkia vinaenda vinakuwa.
Yeah, wanasema kwa kabila letu ambao wanatuita washamba wapumbavu, which is tunasema Wanyakyusa ni watu ambao tumeumbiwa kwenye kunena.
Wanyakyusa,
Yaani tumelelewa kwenye maneno.
Lakini mimi nakupenda kitu kimoja. Wanasema sisi Wanyakyusa ni wapumbavu au ni washamba, lakini ndo tunailan Dar es Salaam.
To learn the country please. We give no.
Yani, nikisema Dar es Salaam.
Tunawapa marage, tunawapa mchele, tunawapa afya, tunawapa kunya.
Lakini pia kwenye kila kitu tukienda kwenye dini tunashika namba moja.
Hata vyuo. Hata shule.
Tukienda shule tunashika namba moja.
Nyakyusa.
Tukija kwa wasanii tunashika namba moja.
Yeah, tukimwongelea Rayvanny, tukimwongelea tajiri ambaye pesa mingi, maneno machache ni wewe. Tukija kwa star na trend kwenye wanawake, toa hofu gazo wa zamani wote.
Mimi naweza nikasema sio tu star, role model wa mabinti wote.
Nasoma hadi vibibi unajua wananiiga.
Wewe.
Unajua mimi ndo wa kwanza kwa Tanzania kuvaa swimming costume public. Ambapo nikafungiwa na BASATA bro, nakumbuka.
Okay,
Ila sasa hivi mimi siogopi majina. Nakumbuka last time nimeona photoshoot ya Kajala na Paula, I was like, yeah, this can be possible. It's easy. Umeelewa? Ila mimi kipindi kile ona walifanyaga birthday yake moja alipendeza sana dada yangu Kajala, alivaa costume akapiga nywele ya blonde.
Mimi sijaiona hiyo.
Ila mimi enzi zangu nilifungiwa miezi 6 kaka, unaweza kuamini.
Sasa hivi ina maana kama tumeimprove fulani, sio?
Tumesha see the world kwa sababu mimi niko naonekana muuni, ila sasa ikaja imekuwa fashion. So kuwa wa kwanza ni kitu kizuri pia. Ila utapitia mengi kama unapitia wewe good. Kwa kwanza tajiri mdogo Tanzania.
Na hamna kitu ambacho mimi nakipenda kuhusiana na mimi kwa sababu nafungua njia. Umeona kwa mfano kama sasa hivi wanajitokeza vijana wengine.
Oya, Bigi anaenda kama BSS, Madam Rita, mwanzilishi ndo
Yaani naona vijana wanakuja wanaonyesha pesa. Ninaongea nacheka nasema yeah.
Huo ndo chief sasa.
By the way, I wanna say my, because this is not an interview, guys, please shut up. Maana unaweza kusema mbona mmoja wanaongea.
Na msitufundishe kwamba eti oh, msitufundishe.
Na msitupange tuongee nini. Mimi nakumbuka na kujua at that time mimi pia tulikuwa tuna gari sawa, but kimafanikio you improve me.
Clown. Clown.
Na unajua kwani sijauza kwa ajili yako, I saw somebody can Siwezi kuuza.
Clown yako hujauza?
Ulinifundisha kitu kimoja.
Na usiuze. Mimi ninayo bado mpaka leo.
Ulinifundisha kitu kimoja, usiuze mali, unauza utu wako.
Yeah, sure.
Ukiuza kitu unajiuza wewe, huuzi kile kitu kwa sababu kwa kuangalia thamani tuseme kwa account service hadi milioni 19 unapata. Ni imagine hebu niambie kile kigele umekipa kitu pale da.
Mpaka 7 wengine wananunua.
Ukikiangalia unakumbuka nini? A lot.
Nakumbuka mambo mengi sana.
Si ndo mimi?
Kwa sababu unajua ile crown ndio ilinipa confidence ya mimi kurekodi hata video. Video yangu ya kwanza Gigi, nikwambie sasa. Hii nakupa, sijai kuiongelea popote.
Sasa nipe siri niangalie na podcast wenzangu.
Sawa, usimtaje jina lakini.
Ah, sina time na mbwa ambaye ana kiki kuliko sisi.
Niliseme siliache.
Wewe liseme ila usitaje jina.
Hebu ngoja niseme, yes, sitaje jina.
No, tunaongea ukweli by the way.
Nilirekodi video nikimsema mtu ambaye
Ilikuwa ni mambo ya kupita, ya.
alikuwa ni mtoto wa mjini.
Nakumbuka.
Nikasema mimi mtoto wa kijijini, nimezaliwa kijijini lakini nimekuja town, hamna mtoto wa mjini ananiambia chochote. Hiyo nilikuwa namlenga nani?
Shamjua.
Mganga wako.
Baba! Ah, wewe. Wewe hujatokea Makambako na kuelewa.
Sasa nilivyopost ile video ikatrend, nikifika sehemu watu wanasema wewe si Godlove. Ah, mmeniona wapi?
Wewe mwenyewe hujijui kama una trend.
Sijui. Exactly. Nikaenda na nyumbani kwetu, nikaenda kijijini kwetu, nikakutana na mama, tumekaa sehemu, mama akawa anasema nenda ukaniletee mwanamke mwenye zigo.
I remember. Mama.
Mama akaniambia sisi kwetu wote tuna mizigo, kwa hiyo
Ukitaka kuleta mambo, leta mambo.
nenda kalete mzigo.
Oh, hii inapia kaya, hiyo inapia.
Ile video ikatrend.
Unayataka mambo, hujayaleta mambo. Ah! Samba mama share. Continue brother. Nimekuelewa hiyo, naelewesha wabongo.
Akaniambia inabidi nilete ile video ili trend sana.
Lakini by the way unaelewa kwa sababu mama si nyumbani, eh? Na tunajua si kwetu nyumbani ni nyumbani. Yaani nyumba ni choo na choo tunacho. So by the way hamjamuelewa Gudi kwamba Wanyakyusa tuna kawaida moja, sisi mama zetu wamezaliwa very very beautiful and sexy with the bodies, face na sauti nzito na roho.
Na wako vizuri.
Kwa mama anapotaka mwanae awe anataka apate kitu ambacho kama kilimlea vizuri. Ndio maana unaona Gudi ana hela na maisha na akili. Kwa hatokubali wewe mbumbu nyanywanywa nywinywinywi uje tu kwenye maisha ya nganganga uinganganie we dada yake mwenye Gigy Money. Back to the point, nilikuwa nawaelewesha.
Okay, mimi natamani, mimi binafsi na watu wengine ambao wanatizama, naweza nikasema mimi natamani kujua kitu ambacho Gigy Money katika maisha yake.
Kwa kwangu ana change mada, ataka twende mjini tukatrend wiki mbili jamani mimi
Yeah, okay. Ngoja kwanza ya Gigi, tulie. Nataka unisimulie kitu ambacho hujawahi kukizungumzia. Hii kiti ambacho tumekaa hapa. Hapa sio podcast, unatakiwa ujue.
Najua no, alafu unajua naongea nani? Naongea na rafiki yangu, kaka yangu, rafiki yangu.
Okay, unaongea na yeah. Kwa hiyo hii sio podcast wala sio interview wala sio chochote. Ni lifestyle, yeah.
Na haiwezi kuwa.
Ni lifestyle. Na hii lifestyle ni mimi na marafiki zangu.
Na mimi ni best friend wako.
Mtu ambaye sio rafiki yangu, sio ndugu yangu, sio mtu yoyote hawezi kukaa na mimi hapa.
Ah, nikwambie kitu kameramani na wewe mtazamaji, anazunguka ila swali lake najua nitakuwa tata. Hebu niulize Gudi, mimi nakupenda, siwezi kataa.
Mimi swali ninalotaka, nataka uniambie mambo ambayo hujawahi kuyazungumza popote, ambayo unadhani hukutamani kuyazungumza, lakini leo unayazungumza hapa.
Sasa narudi, wewe una IQ kubwa sana ambayo watu wengi wanashindwa kuielewa na iweka kama ushamba au Unyakyusa. Mimi Mnyakyusa mwenzako. Sijaichukulia hivyo, naomba nikwambie kwenye engo ipi? So hiyo tuna makubwa sisi.
Okay.
Kuna engo ya mapenzi, engo ya maisha, engo ya biashara, engo ya hustle. Mimi natamani unipe specific Mnyakyusa mwenzangu, sababu tukianza kuongea hapa tunafungiwa kipindi.
Mnafungiwa na nani?
Na nani sasa? Yesu Jesus Baba moja Yehova. No, I mean give me the specific way. Nataka ongelea mimi sishakwambia leo sikudanganya tangu umeniambia tuna podcast leo.
Hatutakiwi kudanganya. Yaani tunatakiwa tuwe straightforward.
Yaani kwanza msichokijua huyu kaka ni tajiri, ila kwangu mimi ni tajiri kuliko hata hela zake. Kwa ananiambia sikiza nikwambie dogo, tunaenda kufanya podcast. So kuhoji na kuuliza hapo hapo tujibu. Kaniuliza hapo hapa najibu. Engo gani aseme huyu kaka jamani, I'm tired.
Okay. Sasa engo ambayo nilitamani uizungumzie, engo yoyote ambayo imewahi kukuumiza sana.
Mostly ya maisha.
Yeah.
Kwa sababu mimi tunasema sana kwenye maisha, mapenzi hatuyajui.
Tunajifunza still ya kwenye maisha kudharaulika.
Nani ashawahi kudharau? Na ilikuwaje?
Tumtaje na jina?
Yani unaweza ukazungumzia tu ilikuwaje na mpaka unakumbuka mpaka leo.
Of course ameenda mwenyewe siamini, ila mimi nakumbuka. Mimi mtu ambaye akaniumiza ni kama Gudi tunavyoishi. Ukinidharau mimi inaniuma kuliko mtu baki au mtu anayepita.
Yeah.
So itokee kwa best friend. Best, best, best friend. Sorry Johnny Joe. Bye business guy. Johnny Joe bwana. Mimi mwanangu Johnny Joe, Johnny Joe yeye.
Alifanyaje? Alikudharau? Mbona mnapendana sana?
Johnny Joe akipata mboga, Johnny Joe akipata mboga wewe sikuweki, nitakuzalisha tuko live baba. Anakusahau.
Serious?
Haki ya Mungu. Yaani my friend, unajua mimi na Johnny kuna vitu sijai kumwambia kabisa naviongea hapa na atavisikia hapa cause kati nakuja Nairobi kabla nilivyotoka kupigia nilimwaga mimi nina roho moja. Yaani kuna vitu ambavyo naviongea leo. Mimi sikuwahi kuishi kwa Johnny Joe hair nikataka respect au nikataka shukrani. Kama unavyosaidia watu kama fulani fulani au na mimi nikiwemo, uje kuniambia Gigi post hiyo nimekupa kitu. Lakini kuna wapumbavu, wajinga, wazandiki, watesi wetu ambao na Mungu pia anawachukulia ni watesi wetu. Watataka kushindanisha jambo ili likudhuru. Kwa mimi hiyo ni mtu ambaye kunikwaza kwenye njia, umetaka niongee kitu ambacho sijai kuongea popote, si ndio? Okay, Johnny Joe.
Amekukwaza kwenye nini?
Mimi nimemsupport sana Johnny Joe. Tangu uko Mbeya nakumbuka. Kabla hujaja mjini tunamjua Johnny Joe.
Kwenye biashara, yeah.
Kwenye biashara Johnny Joe ni big top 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 on the hair. Yeah. Lakini kazo kama mimi Johnny Joe hajawahi kuja hivi serious kama wewe unataka nipe hivi akanipa hata milioni 10 hapa. Kazo kama kaka umenitoa mbali.
Kwamba okota hiyo hapo Gigi umenisupport sana.
Sorry, na naweza nikalia cause nataka nimjenge si. Mimi nakupenda sana Johnny. You're my friend, but this 2026 is a year to do. Yaani haiwezekani, haitowezekana. Kama inawezekana tufanye iwezekane cause mimi John ameniumiza sana good. Amenitesa sana. Na ni mtu ambaye umeona hizi nywele zova. Sijanunua kwa John. Lakini siwezi kusnap nilipoenda kwa John. Unanielewa sijui?
Yaani?
Hii nywele nilovaa. Sijanunua kwa Johnny Joe hair. Lakini mimi sitaki brand yote. Nitaenda nitasema nimechukua. Unanielewa hiyo love? It's not about payments.
Nilichogundua Gigi, kwanza kabla hujamaliza, unampenda sana Johnny.
Na nampiga hii fact.
Kwa ngoja, kwa sababu tulikubaliana tusimtaje mtu yoyote, lakini umemtaja.
No, hii mfikie. Naenda deep zaidi, mbona nimeanza? Kwa sababu kutoa, yani no, mimi hapa namuongelea mtu ambaye ninamjua kuanzia pale kwenye nyaya mpaka nafika kwenye dali.
Ehe, tuendelee.
Na najua kuanzia hana mtoto kindergarten mpaka anatengeneza ile mani yake kuwa shawa, kuwa mtoto, kuwa kiumbe. I'm sorry, shawa sote sisi mzima tu, we are public figures, I'm sorry. So mimi John kama nishajaribu kuongea naye sana deep down ndani, leo naongea naye mbele yako kwa sababu kakaangu mimi umekuja mjini na kuona. Nimeona amechange life na kuona, nimeona walikuwa karibu yako anafanikiwa na kuona. So mimi kwa karibu na yeye kuna vitu vinanifanya bora niwe karibu na good. Sio, unanielewa? The love I get from good love is love to be love, the good love, yeah? It's good love already. So siko tayari kumuona sasa hivi sitaki kumjua Johnny Joe, good love ni wangu, but he have still, yeah, ana muda wa kujifunza kupitia mimi. Na naweza, unajua hii sio YouTube channel. Hii sio kipindi. Tumekutana Nairobi, umeniambia mdogo wangu njoo, nimefika mahali nataka kufanya unachokifanya kile. Ila tunaongea hatupangani. Ndio hicho tumesema tusipangane. Mimi nakupiga fact ambayo wewe mwenyewe uniambie what do I feel, is it right? Naumia pia ninavyoongea. John mimi nimemjua ikiwa kuna kipindi Tanzania kuna uza Remi ambayo ndio human hair, hakuna wigi hakuna nini. Hapo ni mawigi fulani chaka rasta. Mimi I was going there na nanunua. Mpaka nafika stage, sorry Baba John, sorry familia and everybody, I don't think I care, but ukweli unamweka mtu unaweza nikafa kesho kesho kutwa. Mimi najua ndugu alitoka kijijini kwa ajili ya John hijo. Babake mpaka anafanikiwa. Mimi sijai kulipa tangazo, ila namjua na Charo na wajua makampuni kibao. Hapa wewe tajiri hujali kuhusu ma brands. You don't promote any brand, si ndio? Kina Nacharo wanaheshimu, kina Evila wanaheshimu, wanakulipa. Na mkimalizana is done, ila mimi hatujai kumalizana because we are friends. Sasa urafiki inabidi mimi John nimeona umefika paka hapa kutoka huko. Gigi, time yako. Embu uza viti. Nikiendaga nayo proposal mzee ananipiga hizi. Ndio hiyo shida ya kuja mimi urafiki wetu unakuwa kama mbona kama hutaki nifanikiwe.
Mbona kama unataka kila siku nitumie?
Na nikimpa idea mimi kama kaka yangu ananiletea demo mpya mwenye makalio makubwa ananichanganya sana.
Inachanganya sana. Inakwenda kutana na demu wake uwezi. Wewe Nicole unaanzia naye wapi? Nicole Jobeli kaja hapa. Jonijo! Please, I need the money for investment. Mimi nimechoka kutangaza biashara zenu, nataka yangu. Aya, sasa hivi ikitokea podcast na kuomba msaada unanisaidia. Nikiwakata atakuita wewe mchawi, wewe ndo Freemason, wewe ndo una sifa, wewe ndo mweka vimbao.
Ndo atanimind.
Na unafanya ili wakumind God, nimechoka. Wewe si unajua nimeshalipia kila kitu na kwa msaada wako pia ukiwepo vya saluni. Lakini kwa nini sifungui? Na mwangalia mwanangu ana mchango gani kwangu? Kaka mimi kati nakuja huku kabla sijakupigia nilimpigia John. Naenda Nairobi nimefanya nails, hair and everything. Gigy Money itabaki jina kubwa lina hela mbele, jina money. Ila Mungu anabariki mtu, nani ampe, nani amwache kwenye hiyo nafasi. Watu wana misunderstood hichi kitu. Unaweza kuwa na jina kubwa Gigy Money, TID mnyama, sisi ni wanyama kweli, lakini riziki anatoa Mwenyezi Mungu, si ndio? Unaweza kawa usiwe star ukaongeleka bei la kaka, wewe una njaa, naijua ni Gigy Money ambaye wanaamini Gigi ndio inabidi ashindani mambo ya hela. So back to the point, rafiki yangu mimi naimtaka 2026. Support me, I support you. Because I'm gonna be done on somebody's life. Mimi leo nakuja kabla ya kupiga narudi kwenye topic. Check kaka. Can you send me one? Niliomba hata nikwambie kaka, unanipa hela ndio dola 100, ukaniambia nakutumia. Hujachukua dakika 5 ya kutangazia biashara, ya kutangazia wigi kope wala chunusi wa daya nini wala lishine wala dhahabu niambie nimenunua.
Wala sijui kusema nitangazie jicho la tatu wala chochote.
So unaelewa the love we have, eh? So mimi naomba isiwe tu mtu achukule vibaya, achukule mimi naumia na moyo na nampenda. Na mimi sio ndugu yako, siitwi Johnson Allen Dalai, naitwa Gift Stanford Joshua Mwakyusa. So you have to respect that, huh? Because people born and die. Kwa end of the day uniulize nisiwe kusema na kisema yule kaka nitokaga naye bwana. Eka pete vizuri.
Ah, yule.
Eka huyo.
Ah.
Siendi huko.
Ehe.
Huyo Jonijo sijamaliza kwenye kutoka naye. Mimi namtangazia Jonijo mawigi miaka yote, si unaelewa.
Jonijo yupi tena?
Mimi naomba niongee kitu cha kunyuma.
Wewe si umesema umetoka naye, yupi unamsema tena Gigi? Mbona sikuelewi? Mimi nikajua yule wa naniu Njombe.
Bwana, muona michi tupigane mimi na Mnyakyusa. Maana hapa tuna
We Gigi tulia. Tunamsema hapa, tunamsema, tunamzungumzia yupi hapa?
wa Makambako achana naye bwana, ana maana.
Ah, ehe, ehe.
Tunamwongelea Jonijo bado. Sasa kwenye siku moja kwenye kutafutana, Joni akafika stage, he buy this car, change cars, open roof cars and everything. Ila mimi naomba niongee leo, kama utanunia baridi, lakini pia sihitaji urafiki tena, sihitaji ndugu tena. I help you to be there and I respect it. Na ikibi Samantha tajiri, utajiri kunyamazishwa.
Sasa Gigi.
Narudi kwenye topic. Yule kaka achokuja kunipiga kitu kidogo ila kikubwa sana. Tushie kutoka. Mimi John nikitoka nunuliaga magidi ambayo wewe mwenyewe unanunuliaga kila ukiniona unatumiaga hela cha kunywa 3 4. Bro, mimi nakaaga pale dukani Monday to Sunday. Natangaza mawigi by buying, by taking, by promoting you without. Asimnulie ile beseni ile Dorime Amisa ya milioni 8 afu mimi nimekaa naye nisa chupa 200,000. Can you wear my shoes? Naomba ujue hichi kitu sasa kusahau kinaniumiza sana. Ila ningekuwa ni kompyuta yako ningefungua duka ile siku kwa sababu matajiri ninao. Na wewe kakaangu. Na brother wetu ambaye tunamjua kabisa, tunamjua Tanzania, bilionea Lugumi tunaye.
Ulikuwa unafungua saa 2 asubuhi.
Lakini mimi sijai kuombiwa kuombaomba. Hata chief ngombe ananiambia mbona uniombe hela? Naambia bro, kama unao nipe, kwa sababu unajua hata wewe sio muombaji, ndio maana Mungu kakupa. Kama unaamini unaweza kupata utapata. So ile kitu iliniuma sana. Nataka nikwambie kitu ambacho sijai kusema zote kiliniuma. Kuna siku nilitoka na Jonijo na Chuti yule Chidi Sutibega. Mimi wale nimewatoa from down Chidi kwa mtengeneza kucha. Sutibega. Mimi ndio mtu wa kwanza anivesha vitenge. Si anachambaga anachamba wazungu nini aje kumchamba mimi? Ndugu yangu nichambe mimi, mimi nadili na wewe. Nakupenda. Chamba na hii. Mimi nimemsaidia sana Chidi. Ananitoa hadi kwa moja na mimba na kufanya photoshoot. Unanielewa hizo pigo? Ila alipofanikiwa kaka anakukata. Anakukataa. Alafu nakutreat kama mdogo wangu. Takwambia, inaumiza, unamwangalia anakujua kwa kutengeneza kucha unajua. Sema Mungu alituumba nafasi moja.
Alafu anakuambia mdogo wangu.
Me I always wanna be here God. Sikuiti God kama Mungu. You are God love. Kwa maana naongea hapa na hisi naongea na upendo wa Mungu. Mimi pia nina karisma ya kupendwa na Mungu. Unajua watu wanaweza kuchukulia hivi na pombe lao uji pombe.
Na ndio maana mimi nakupenda ya.
Ko nilisema sitaki kumaanisha mimi ni mume, ile ipo siku nitasema. Niuliza swali gumu la kwanza. Naomba nilimalize tuende tukabaluze miayusho. Hii kitu wakipata muda kama mimi sitaki msamaha, sitaki nini, ningewaomba ningewaambiaga. Mimi Chidi na Jonijo na tunawapenda ila amewahi kuni disappoint kote. Ushae kuamini na mtobolesha gudi, akitoboa gudi mimi naenda.
Watu hawako hivyo. Kwa hiyo naweza kusema mimi kiukweli Chidi nimekusaidia kabla ya kuwa na ofisi ya Suti Bega, tumeuza mkologo ya Roshan, alikuwa anatengeneza Roshan, alikuwa anatengeneza kucha ngoma na dada mmoja afanya makeup inaitwa Kibaso. Makeup artist wangu ambaye mpaka sasa hivi ananiomba nimsaidie kurudi tena mjini. Ila kwa ajili ya Chidi ninavyompenda sikuweza kumsaidia dada. Alilalamikia Chidi ameumia. Mimi nina connection nzuri. Umeona ninavyoiva naye, na connection sana na wanaume. Nzuri sana na wanaume. Mpaka namuuliza Mungu, kwa nini uliniumba mwanaume nikabadilika au? Naweza kuongea na wewe dakika 5 kanielewa kuko ningemuuliza mwanamke. So to the point, wewe wajua watu tunaongelea. I'm sure unawaonaga ila mimi yeah.
No, yeah. Yani siwajui kabisa, nawaonaga tu.
By the way, umevuka. Usiongee kwa mimi naongea tunawajua, umenuza experience yangu. Ije baadaye akakuatakiwe maana nitadili na mimi upande wa sita. Joni ni mtu ninayempenda, ninayemheshimu na ninayetamani sana afanikiwe ili mimi kesho nifanikiwe. Sio afanikiwe akalee ndugu zake babu. Mimi na ndugu mayatima, naomba mawigi, naomba michele, naomba sukari. Hilo namsaidia mtu kesho kwamba Gigi nywele milioni, naomba milioni natoa wapi nikutangaza bila 200,000.
Ushawahi kutana naye ukamwambia face to face?
Mara kibao, ila nahisi leo naongea kwa sababu nataka nielewe hisia yangu. Na sio yeye, labda nilikuwa naambia yeye personal. Chidi, remember this. Utaoa wazungu wakina nani, lakini inawezekana kuna laana mwanamke ambaye hujawahi kumuoa, hujawahi kuwa mpenzi wako. Hebu jaribu kuongea na mimi nikwambie nini nakelekwa na wewe. Jioni pia inawezekana unavesha watu pete za uchumba milioni 10, 15, hujawahi kulipa hata milioni 5 kwa pamoja. So hiyo ni charisma, haijalishi lazima unitoe out, uniweke kati. Lakini kuna watu ni zaidi ya mama.
Haku?
Sitaki kuongea shako mzima tu, someelewa wakubwa. Si lazima ulale na mimi, si lazima uwe mpenzi wangu, si lazima uwe, yani unakuta wewe mshikaji una support wanao, ila anakuja demu wiki mbili katoboa kaka. Tubadilishe topic wewe. Wamenielewa, ila niwaambie kitu. Kama baada ya interview pia mtanikata, msinipigie simu, mimi nawasaidia kwa block. So mnajua mnanitegemea, mimi siwategemei baby. Ah, jai.
Mpaka hapo nimechoka.
No, umetaka niongee kitu sensitive, nimeongea ukweli. Na inauma.
So kitu ambacho nimejifunza kwenye story yako, nilikuwa nataka nijifunze kitu kuhusiana na kitu ambacho kimekuumiza.
Kaka, inauma sana.
Kwenye hii story yako mimi nilichojifunza ni kwamba watu wanakutumia. Na
Kibao
inapofika time ya wewe kuwatumia wao, wanakuwa okay.
wanakukata. Wanakuwa not available you.
Hiki ni kitu ambacho kinawatokea watu wengi sana wenye roho nzuri.
Ya hata wewe.
Yani ukitaka kujua kama una roho nzuri ni mtu ambaye unajitoa muda ambao watu wanakuhitaji. Lakini kipindi ambacho wewe unawahitaji hawapo.
Yaani unavyoongea unazidi kunikumbusha mafaili. Oya, kuna muda na kwa tu na vibe kutoka na kupigia kaka na vibe kutoka, naambia nakuwekea hapo milioni nenda. Mimi siji. Kaka. Mimi sinywi hizi chupa hata za 500,000 unanijuaga. Hiyo hela naweza kunitumia mbona siendi.
Hennessy nini ya?
NSC moja najua ifika hata ifike 300,000, let's be honest, in Tanzania. Unakuta mtu snap katoka bila wewe, wakati hiyo meza club VIP ulimuingizaga wewe. Alafu ulimcheki mchana, mwanangu leo na vibe. Ila vibe lako lishakuwa halina maana. Yes, ana hela wewe nani? So ukiwa maarufu watu wachokichanganya kuwa na hela na mtu maarufu ni tofauti. Maana Mungu akubariki vyote good, kwa sababu pia ukuviomba.
Watu wengi wananishangaa kwamba leo unakuwaje na hela afu unakuwa maarufu, yaani kivipi?
Ndio hicho. Ndio maana kuna muda watu hawataki kukubali ukweli. Una hela alafu you are trending. Kwa sababu sasa hivi watu baba nikupe hii.
Kuna muda maisha yanabadilika.
Tunahifadhi majina na jela na jijua. Mimi sijali kuhusu wewe nani ndugu yangu samani. Kuna watu wanatafuta sana hela sasa hivi wanatafuta maarufu. Tunajua nipe tano tuondoke. Mada imefungwa. Yaani huwezi kupata kama ukutaka muda ule, utabaki na hela tu. Good.
Alafu umaarufu huo unakujaga wenyewe automatic. Mfano kama mimi hata sijautafuta.
Hivi mimi tuna vitu karibia. By the way, wanaojua zodiac. If you're Pisces, just know you share zodiac with the big boss. Pisces hawajawahi kufeli, wana mipango, wana IQ na ni watu ambao nyota yao ni ya samaki. Wewe ukiona bahari unajisikiaje kama hujaona ulimwengu wa dunia? You love ocean, eh? Wewe ni Pisces. Mimi ni Gemini. Kwa Pisces na Gemini tunashabiana kwenye hali moja. Wewe ni bahari, mimi ni upepo. Kwa nikiwa kokote the wind is shining. Kwa hapo tunaongea kwa hatuwezi kudanganyana.
Tuko connected, yeah.
Yaani kuna watu tununia kesho ila baridi.
Kuna mtu anashangaa, chifu anawezaje kukaa na Gigi, wanaongea nini?
Au kuna mtu anahisi kama umenilala au tujue kutongozana, hujai hata kuniambia unanipenda.
Huyu dada yangu jamani, dada yangu sana, afu tunapendana.
Sio dada tu wa jina jina, dada wa mjini, Mnyakyusa pure, mwa mwa, jaribu tena. Takupiga sound.
Ajaribu tena uongo.
Takupiga sound.
Sasa Gigi, sikia. Kuna vitu ambavyo watu wanatakiwa kujua
Kuhusu mimi na wewe au wewe?
kuhusu wewe kwanza. Alafu wewe utakuja uniulize mimi.
Na interview yako ndefu wewe, jichanganye.
Okay, tuanze na wewe kwanza. Watu wanaweza wakawa wanajiuliza labda kwenye maisha yako ya mahusiano, Kwamba mbona kama Gigy huwa anakuwa na tu yanki yanki, yani tudogodogo, yani inakuwaje?
Kama na control maniga.
Yeah, yani kwamba mbona kama Gigy anatuonea hivi?
Udi. Najua umeniuliza kwa sababu unanijua pia. Let me be honest with them. Unajua mimi namheshimu mwanaume hata kama akizaliwa leo. Nikijua tu mtoto na kiume simbebi kama wa kike, simkumbati hivi nambeba hivi.
Unajua hii dume yeye.
Nimelelewa. Siwezi kumpatia mwanaume sehemu ya uume wake. Yaani kwanza kwenye kumbeba mtoto mimi nina heshima. Mdogo ambaye hana hisia. Let me tell you, mimi nimeumbwa na Mwenyezi Mungu anajua kwa nini kaniumba hivi, naongea nawe pia. Unajua wanawake wangapi wanatafuta mimi niko kakako. Jamani Gigy na Goodlove, jamani mimi nampenzaga na bwana wewe nenda bana.
Mbona unachanganya bana?
Kwa sababu I know girls, mimi nimeumbwa kwenye jinsia ya mwanamke lakini moyo wangu naweza nikaamini nina moyo wa kiume kiasi kwamba ndio maana sisi kuna rafiki wa kike wana roho ndogo sana chini. Na wana utu mdogo pia. Wewe mwenyewe umenikuta huku Kenya na umeniita huku Kenya, tunafanya interview Kenya na tuna mambo mengi tunaenda kuyafanya, lakini kwani tumeamua kwanza na ukweli watu watutambue? Kwa sababu watu hawatujui chief.
Sure.
Wana judge the picture we give them.
Mfano kama mimi watu hawanijui kabisa.
Yani wewe baby, wewe ndo zimu likujualo alikulilika kuisha.
Likakwisha. Mimi ndo hawanijui kabisa, yani.
Mimi kwa mwanaume kwangu ni kima. Nikiongea kima Mnyakyusa inakuwa yani ndo kaelewa. We kima nini? Yani ni mdogo, nguchiro, pimbi.
Maana yake nini? Hebu nieleweshe.
Hata kwako kaka, niambie ukweli. Kuna muda mimi naonaga mitandao inaweza kukutrendisha. Chief Goodlove fake this fake. Mimi nakupigiaga wewe kwa sababu wewe kwangu mimi ni mwanaume, sio trending. Bro, is this like this unajibu jibu hili. Sije kukulazimisha proof. Kama watu wa mitandaoni wanavyoomba kadi. Ambayo nakwambia usije ukajaribu kuonyesha kadi zako, mimi nazijua. Mimi hao wanaokutukana wewe wakitaka wapingane na interview. Wakiulizwa kuhusu wanasema huyo mtu usimuongelee kabisa. Cause mimi sijui hizi baba, hizi kona hizi zimewekewa kwenye roundabout na mizunguko. Mimi kama najua kuhusu wewe nitalopoka mama yako baba yako afu kesho baridi, cause I don't like people to talk about me lies. Umejiona? Wewe umeruhusu upendo kwa sababu ushafunguaga kanisa, watu wanakuona kama Mwamposa wanakupanda kichwani.
Kwamba huyu tutamsema vyovyote.
Wanakuona kama unagaa mafuta kuna muda. Ila back to the point.
Mi na deal nao perpendicular, kimya kimya.
Perpendicular pia iko kwenye kichwa chako na mwili. People need to the medulla oblongata. You know chief, na roho nzuri kutoa mitandao na kuweka pete hivi. Kwa sababu unadharau. Mimi nakujua. Yaani dharau ndio inakufanyaga watu kuone wewe jeuri. Lakini back to the point, si muongeaji kama hizi podcast na mic. Au naogopa mimi am a mind reader.
Yeah, na watu ambao wanatakiwa kujua mimi sio mtu wa kuongea.
Sio mnyonge. Aongeze nafsi ya mnyonge, not tararara action a lot.
Wanaonitesti wananijua.
Na wakutesti umewakataa bwana, na wewe naye kwani hujui? Mtu mpaka na positivity yako, ogopa. Mbona mimi si post akatoka mlimani juzi?
Kwamba anamjua huyu.
Nakutambua wewe. Tumalize mada.
Sawa, unahisi Gigy kwa nini mabinti wengi wanakuchukulia kama mfano kwao? Kwa nini wanakupenda? Kwa sababu kuna, ngoja usijibu kwanza. Kuna mabinti, kuna nini, kuna wengi ambao wanajifananisha na wewe, lakini bado unabaki Gigy Money.
Ila hawezi kuvuta sigara. Uelewa?
Kwa hiyo mabinti wanakupenda kwa sababu,
Wanajifananisha ila hawawezi kuvuta sigara kama mimi. Let me give you fact. Mimi ndo mwanamke wa kwanza Tanzania kuzaa mtoto kupambana mmoja na kumlea mwenyewe bila kuomba child support. Hivi unajua kasumba nyingi kipindi mimi napata mimba nilikuwa naomba unapotea. Ukisa unapotea. Watu wana
lakini mtoto mpaka leo uko naye na yuko vizuri, hana shida.
baba, wewe mwenyewe unamsaidia gari, unamlipia hadi unampata uncle anakupa 500,000, anaambia my uncle Goodlove give me favor.
Namuona yeye, namuona.
Mwanangu umemwahidi Lamborghini mpaka leo anasumbua, kumbe uko unaongea utoto unajua mtoto. Unanielewa?
Na anang'ang'ania mpaka leo.
Kwanza anataka passport ya Dubai. Unampeleka kufanya nini? Akalime mtama.
Anaenda kuenjoy.
Okay, back to your question is wasichana wengi wanatamani kwa mimi for confidence. Hawajui confidence sio malezi na huruma sio malezi. Watu wana huruma, unamhurumia mwanaume unayempenda. Si ndio? Mimi nakuelewa ukiniambia unampendaje mwanaume akuhudumia hivi na hivi na hivi. Lakini kuna watu hawana power ya kuwa alpha females. Unajua ni alpha male. Ambao alpha generation yao inaanza mwezi. Mimi ni mwaka 2018 huko.
Lakini unajua Gigy pia Mungu anakupenda sana.
Unajua kwa nini?
Utakuwa saba.
Kuna watu ambao wewe umeingia nao kwenye game sasa hivi hawapo kabisa.
Unamwongelea Pamdi au?
Kiafya, kiafya, kiumaarufu, kila kitu.
Kiafya ni mambo ya Mungu.
Ndio maana nasema Mungu anakupenda. Yaani kuna muda unakaa unasema yeah, I'm chosen one.
Ila ukiongea hivyo unajua na mimi nakurudishia hii.
Wewe ni chosen one.
You are very chosen kwa sababu kuna matajiri pia wamekuja mjini, ulivyokuja kwa leso walitaka kukuonyesha kwamba wewe uko chini yao, lakini Mungu anavyokupenda alikuweka juu yao.
Ndio niko hapa.
Mgonga chazi hii haihitaji hata glass.
Hiyo.
Si unanielewa? Back to the point. Inabidi unywe.
Okay.
Back to the point. Kwa swali lako, natamani kuwa inspiration. Hii kawezaje kulea mtoto bila baba? Hii kawezaje kuwa na mwanaume watu wanaweza kumuita king'asti, anapenda ving'asti. Lakini good, you're my brother. Tena lazima ujinga. Mimi natafuta baba wa mwanangu, sio mwanaume wa kunikojoza mimi. Sio mwanaume wa kulala na mimi.
Naomba nishushie maji.
Natafuta kunywa tena, kunywa hiyo gidi ikiwezekana. Yaani misunderstood inakuja pale mwanamke ambaye anatamani awe na mwanaume aonekane bado msichana. Mimi natafuta mwanaume ambaye atakuwa na mimi kesho mwanangu akiamka, huyu ni baba yangu. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa mwanamke aliozaa mtoto wa kike ananielewa sana. Weakness ya mtoto wa kike ni babake. Mwana yule Pipi Jojo haigizi kukuona yeye babake baby. Ni babake. Huwezi change hilo. Na ukitaka kuchukua chuki mkatae. Ndio maana unajiita nani? Investor. Kama kuna manager anamweza mwanao, amchukue ile anajua umemtoa kwenye mikono ya Chief Goodlove. Hajashindwa kula, hajashindwa kushuti, hajashindwa kuishi chochote.
Hajashindwa kufanya chochote. Yeah.
Kwa kama unampata huyu, una full proposal. Hiyo ndio kitu naitafuta kwa mwanangu, japo hajapata baba kama Goodlove. Unaelewa?
Atapata tu.
Kwa mimi natamani kuwa baba kwake.
Hajapata baba kama Goodlove, lakini ana mjomba, ana uncle.
Ana second dad ambaye naweza kumwambia Baba Good, niko Kenya, mimi na wewe tunafanya podcast, na tumekutana kwenye mambo yetu ya kibiashara na maisha. Sababu mimi naujua usiri wako na undani wako kuliko tunavyochukulia ni sifa. Ungeonyesha wewe theluthi ya maisha yako, na hisi ungekuwa. Nipe tano. Na ila wanamuona wao chizi ndio muamua kumwaminisha. Mimi nakujua lakini hujawahi kusikia. Kwa nini? Waswahili wanasema ukiifungua pipi watajia sisimizi siafu. Ila ukiifunga hata nzi haifati kwa sababu iko covered. Me I cover you because I know. I just Jojo as your daughter. Pipi Jojo. Jojo kwa Mnyakyusa, Jojo ni bigiji, ni kitu chenye sukari. Kwa kikifungua hapo kinapatwa na bakteria nyingi ambazo hatukujua zinaweza kufika.
Ni kitu sweet kitamu.
Ila ukiifunga bigiji poko unakuta na kanyaga na tai.
Lakini mimi nataka nikwambie kuna binti ni shei, kuna mabinti watatu wanne sheka nao. Kuna kipindi wewe kuna watu ulikuwa unavutana vutana nao kwenye mitandao. Kuna mmoja akasema mimi siko upande ule, niko upande wa Gigy. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza Gigy anajiamini. Lakini cha pili Gigy sio muongo. Cha tatu Gigy ana akili timamu.
Wewe ngoja, baki hapo.
Yaani nipa hivyo vitu vitatu.
Kwa hiyo na mimi taifa. Tutapigana.
Nimesema, alisema Gigy ana akili timamu afu anajiamini.
Hapo bado hujanijua.
Na kujua mimi nakwambia nisikilize Gigy, sikiliza.
Hii sio interview, tubishane tu rafiki yangu.
Mimi nakuelezea yale ambayo nimekutana nayo. Umeelewa? Mimi naweza nikakusifia kivyangu ukasema sasa wewe kwa sababu brother, lakini nakwambia yale ambayo mimi nimekutana na mtu anakuzungumzia. Na anasema kabisa kwamba Gigy anajiamini. By the way jamani, hii ni lifestyle, hii sio podcast, hii sio interview, hii sio chochote. Tunapiga story tu. Na hiki ni kipindi ambacho nakuwa nini tena?
Hujamalizia. Gigy anavyonijua, alikuwa ananijuaje?
Nani huyo anayekujua?
Kwa sababu mimi mwenyewe tu anavyokujua wewe. Yule kulevu anajifanya naye alafu naomba kwani wewe hajakupa. Alipaka milioni unabaki eh? Mtu ambaye anataka kupa milioni.
Sasa
Wataka umpe milioni 8 au?
niliacha nilitaka niseme kitu lakini nikasema kuna watu watahisi na wasema, nikasema acha niache.
Ongea niombe kitu kama umeniweka hapa mimi. Wewe kwanza jamani huyu kaka ni pombe. Yaani hapa ananitia mimi mi brown niongee, wewe ongea kweli. Ongea kweli. Maana magoma tusifunge podcast, hamna kesho tumalize tu.
Tufunge.
Tusifunge.